Ulimwengu wa sanaa na burudani, tuzo zimekuwa na nafasi ya pekee katika kutambua na kuthamini vipaji vya wasanii na wabunifu mbalimbali. Kila mwaka matukio makubwa ya utoaji wa tuzo hufanyika duniani kote, yakikusudia kusherehekea na kuwapa heshima wale waliofanya vizuri zaidi katika nyanja zao. Tuzo hizi zinakuja kwa aina mbalimbali, kuanzia tuzo za Oscar kwa filamu, Grammy kwa muziki, hadi Nobel kwa amani na sayansi. Lakini katika bara la Afrika, tuzo zinazotambua sanaa na muziki wa Kiafrika ni muhimu sana katika kuinua na kueneza utamaduni wetu. Mojawapo ya tuzo hizo ni tuzo za muziki za All Africa maarufu kama AFRIMA. Tuzo hizi zinasimamia utambuzi wa vipaji vya wasanii wa Kiafrika, zikilenga kuonyesha na kusherehekea utofauti na utajiri wa muziki wa Afrika.
Dakika Classic.
Na leo utapata kufahamu machache kuhusu tuzo za muziki Afrika. AFRIMA, kirefu chake kikiwa All Africa Music Awards, ni tukio linalojivunia kukusanya pamoja wasanii bora kutoka kila kona ya bara la Afrika na kuwapa heshima inayostahili kutokana na mchango wao katika muziki. Tuzo hizi zimekuwa nguzo muhimu katika kukuza na kueneza muziki wa Afrika ndani na nje ya mipaka yetu. Tuzo za muziki za All Africa AFRIMA zilianzishwa mwaka 2014 kwa lengo la kusherehekea na kutambua vipaji vya muziki kutoka bara la Afrika. Tuzo hizi zinatambua wasanii kutoka kila kona ya bara, zikilenga kuleta mshikamano na kuonyesha utofauti wa muziki wa Kiafrika. Malengo makuu ya AFRIMA ni kuenzi na kusambaza muziki wa Kiafrika duniani kote, kuhamasisha ubunifu na kukuza sekta ya muziki barani Afrika. Tuzo hizi ni jukwaa muhimu kwa wasanii wa Afrika kuonyesha vipaji vyao na kujitangaza kimataifa. Mchakato wa kupiga kura katika AFRIMA unahusisha wataalamu wa muziki, wanahabari na mashabiki wa muziki kutoka Afrika nzima. Hii inahakikisha kuwa washindi wanachaguliwa kwa haki na uwazi, huku wakizingatia ubora wa kazi zao.
Dakika Classic.
AFRIMA ina makundi zaidi ya 30 ya tuzo, yakiwemo msanii bora wa kiume, msanii bora wa kike, wimbo bora wa mwaka na album bora ya mwaka. Makundi haya yanatoa nafasi kwa wasanii wa aina mbalimbali za muziki kuweza kushiriki, kuanzia hip hop, R&B hadi muziki wa kitamaduni. Mwaka 2014 tuzo za kwanza za AFRIMA zilifanyika Lagos, Nigeria, ambapo wasanii kama Davido na Tiwa Savage walijishindia tuzo mbalimbali. Huu ulikuwa mwanzo wa safari ya kuimarisha muziki wa Kiafrika katika anga za kimataifa. Tuzo za AFRIMA zimeendelea kupata umaarufu mkubwa kila mwaka, zikiwa ni tukio la kimataifa linaloangaliwa na mamilioni ya watu kote ulimwenguni. Tuzo hizi zimechangia kuongeza hadhi ya muziki wa Afrika na kusaidia kuwapa wasanii wa Afrika nafasi ya kushindana na wenzao kutoka mabara mengine kama Asia, lakini pia Europe. Mwaka 2017 AFRIMA ilishuhudia ushindani mkali, huku msanii wa Tanzania Diamondplatnumz akijishindia tuzo ya msanii bora wa Afrika Mashariki. Mwaka 2017 AFRIMA ilishuhudia ushindani mkali, huku msanii wa Tanzania Diamondplatnumz akijishindia tuzo ya msanii bora wa Afrika Mashariki. Hili lilikuwa ni tukio muhimu kwa Tanzania na muziki wake na kuonyesha ukuaji na ushawishi wa wasanii wa Tanzania katika tasnia ya muziki wa Afrika. Mwaka 2020 janga la COVID-19 liliathiri dunia nzima, lakini AFRIMA ilifanikiwa kuendesha sherehe zake kwa njia ya mtandao. Hii ilionyesha ubunifu na uthabiti wa tuzo hizi katika kukabiliana na changamoto za kiulimwengu. Katika tuzo za mwaka 2023, wasanii kama Burna Boy na Tems waliendelea kung'ara, huku wakionyesha jinsi muziki wa Afrika unavyozidi kupata nafasi katika majukwaa ya kimataifa. Hili linaonyesha kuwa AFRIMA si tuzo tu za ndani ya Afrika, bali zinaathiri na kubadili upepo wa muziki duniani kote. Tuzo za AFRIMA zimekuwa na mchango mkubwa katika kuhamasisha vijana wengi kuingia kwenye muziki na kuonyesha vipaji vyao. Pia zimekuwa jukwaa muhimu la kuonyesha jinsi muziki wa Afrika unavyoendelea kukua na kuathiri tamaduni mbalimbali duniani. Kwa ujumla, AFRIMA ni zaidi ya tuzo, ni mwamko wa sanaa na utamaduni wa Kiafrika, ikiwapa wasanii wa bara hili heshima wanayostahili na kuwapa nafasi ya kuangaza kimataifa. Kwa hiyo Bongo TZ, Bongo Tanzania, country code ikiwa ni +255, the one and only, ladies and gentlemen, Omi Kilango, na hizi ni dakika classic za infotainment.
Dakika Classic.